Kwingineko, wakulima kwenye msitu wa Meru wamelalamikia amri ya waziri wa mazingira Soipan Tuya ya kuwaondoa kwenye msitu huo. Wakulima hao ambao ni wanachama wa muungano wa kijamii unaotunza misitu wanasema agizo hilo linawadhulumu kwani wamekuwa wakihifadhi msitu huo. Zaidi ya wakulima 4,000 wanaofanya ukulima katika msitu huo wanasema kuwa wamekuwa wakishirikiana na idara ya misitu kupanda miti katika msitu huo.
Tunapaa kupanda miti 200,000, lakini sababu ya siku ile our CS alikuja huko Njuri Ncheke kuanzisha upanzi wa miti, tumepata barua ya kwamba tufukuzwe mahali tulikuwa tumejitayarisha kupanda miti. Sasa ombi letu ni kwamba sisi hatuharibu msitu, kazi yetu ni kutoa Lantana Camara na tumejitolea kama community members.
Kwa mtazamo wangu kama chief, nimeona kwanza wamepiga hatua kubwa, kwa sababu tangu waanzie kulima, so many indigenous trees have been planted. Naona vile kulikuwa na bush, saa hii hakuna bush, miti imepandwa kwa wingi, na ningependa PS mwenyewe kama itawezekana, tafadhali kuja kwa ground tutembee, pia wewe uangalie uone yale maneno naambiwa hayana ukweli, hayana ukweli vile unafikiria.